45 za mchezo na mtanangi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika za mchezo kati ya klabu ya WILIETE Sports Club kutokea katika taifa la Angola dhidi ya klabu ya Young African kutokea katika taifa la Tanzania tayari zishaanza na zishaanza kulindima. Tunatazama kwa timu zote mbili namna zinavyocheza, kwa namna ambavyo mpira ukiendelea, klabu ya Young African namna wanavyocheza, klabu ya WILIETE jinsi wanavyocheza, timu zote zinashambuliana, kila mmoja anawiwa kupata matokeo katika mchezo wa leo. Hizi ni dakika 45 za moto kwelikweli, na kama kawaida Bongo One Media tutaendelea kupa updates za matokeo jinsi mchezo unavyoenda, kwa namna ambavyo klabu ya Yanga wanacheza. Hakika wanacheza kwamba wako away, wanahitaji matokeo ambayo yatawanufaisha katika mchezo wa pili ambapo watacheza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na mchezo wa pili kama klabu ya Yanga wakipata matokeo mazuri zaidi, basi wanafuzu kwenda hatua ya the second preliminary round, na hapo wakiwa wamefuzu hapo ni kwenda hatua ya makundi. So kwa sasa ni hatua ya awali ambayo inajumuisha michezo miwili ikiwemo home and away. Mchezo wa leo umeanza majira ya saa 12 kamili jioni kwa majira ya Afrika Mashariki na Kati, na mchezo unacheza katika uwanja wa 5 Juliet Novembro. Yes, unaitwa 5 Juliet Novembro, uwanja ambao unapatikana nchini Angola. Huu ni uwanja ambao umeweza kujumuishwa mashindano mbalimbali, timu mbalimbali zinazotokea katika taifa la Angola zimeutumia uwanja huu, na ndio maana mchezo umechezwa leo ni kwa sababu kuna timu nyingine kesho itacheza katika uwanja huu. So naweza kusema kwamba hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza ni za moto kweli kweli, kwa namna Yanga wanavyocheza na kwa namna timu ya WILIETE Sports Club namna wanavyocheza. Unadhani kutamatika kwa dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili na mchezo kwa jumla, ni timu ipi ambayo itaibuka na matokeo? Ni klabu ya Young Africa kutokea Tanzania au WILIETE Sports Club kutokea katika taifa la Angola? Share maoni yako katika upande wa comment in comment section ili uendelee kupata taarifa na updates mbalimbali kutoka Bongo One Media. Bye bye.